Tumekwambia tuko na nguvu sisi kuliko wewe Mwenyezi Mungu wako.
Pasta, huwezi kutoboa.
Mungu wako hana nguvu wewe pasta.
Huwezi. Lucifer.
Sikiliza, sina kasi na pepo mbaya shetani, na sina kasi na nyinyi, na sina mchezo na nyinyi.
Pasta, tulikuambia uachane na kijana wenyewe, uache kumdanganya na maombi.
Sikiza,
Haukusikia.
Huwezi fanikiwa.
aliyenituma ako na uwezo.
Angekuwa na uwezo angekuwa amemrudisha kwa binadamu.
Shut,
Eli punda la nyoka.
shut up,
Nyoka kwa hii msituni.
Pasta, huwezani nayo.
shut up,
Kufa moyo pasta.
shut up. Aliyenituma ako na uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nchi.
Ungekuwa ushamrudisha kuwa
Pasta.
Hauna mamlaka.
binadamu.
Pasta, hata wewe tunaweza kubadilisha ukalia.
Shut up. Nyinyi ni viumbe dhaifu, viumbe hazina uwezo wala mamlaka, viumbe wa uongo tu.
Hiyo ni kelele pasta.
Hiyo ni viumbe za uongo tu. Na hivi sasa unataka kuona nguvu za Bwana jinsi zinavyoshuka.
Pasta, huwezi fanikiwa. Sisi tuko na nguvu kuliko Mungu.
Iteni, iteni, iteni watu wako wote, na wapea muda wa dakika 2, waitane, waitane, mkuje mkuwa wengi, manake nyinyi ni wachache sana. Nguvu ya Bwana itawaelemea, nguvu za Bwana itawachoma, mtakuwa chivi,
Umeshindikana na sisi
Anadanganya kijana wenyewe na maombi, hiyo ni kelele.
mtakuwa chivu siku ya leo. Shut up. Naomba mkaite mkuu wenu, naomba ukaite mkubwa wenu, kwa sababu nyinyi ni viumbe dhaifu, hamna uwezo wala mamlaka. Sikiza niwaambie, hii kazi mmefanya ya kuweza kubadilisha huyu kijana ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu itukuzwe na ionekane.
Pasta, hizo ni kelele mbele zetu. Mungu mgani pasta?
Mungu aliyeumba mbingu na nchi
sisi hakuna Mungu pasta.
Sisi ndio Mungu pasta.
liko na uwezo na mamlaka. Iteni mtini mkuwa wengi,
Sisi ndio Mungu pasta.
mkajiitane, mkajiitane. Nataka nawataka mkiwa wengi.
Huwezi pasta toboa. Imekushinda. Pia wewe utabadilishwa pasta.
Bwana Yesu, ninaamurisha nguvu zako sasa. Wakati ni sasa na wakati imefika, mfalme, ya kuweza kuonekana sairi dhaishi, ya kuweza kuonekana sairi dhahiri.
Pasta, kelele ndo unapiga.
Bwana, nguvu zako zikaweze kuonekana, zikaonekane na fujo, zikasuke na fujo, mfalme, zikasuke na fujo, zikasuke tu, nguvu zako zikasuke. Oh, in the mighty name of Jesus, out, out.
Shika madhambi zetu.
Hauna nguvu wala mamlaka, hauna uwezo wala mamlaka. Aliye na utukufu na heshima ni Mungu peke yake. Turn back to life right now. You turn back to life right now. I command every power of principalities in the mighty name of Jesus. I command you come back to life. Kila aina yote ya roho mbaya ya ibilisi, roho ya shetani, ya pepo mbaya, come back to life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ya pepo mbaya, come back to life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, come back to life. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mungu wa majeshi ulionichagua kuwa mchungaji wako, kuwa mtumishi wako kwa ajili ya kukomboa na kusaidia watu. Asante Bwana, asante Yesu kwa makuu unayotenda Bwana. Ninajua hii safari ni ngumu, safari ni kali na ni mbali Mfalme. Kuko na magugumishi na miba ziko katikati ya barabara, lakini Bwana ukiwa nami sitaogopa, hata kama nikipitia machungu namna gani, Baba sitaogopa. Ayubu akapitia machungu ya magonjwa, machungu ya matatizo, akatolewa na upele na uzaa huku na kule, lakini Bwana ukakuwa mchungaji wake, ukakuwa mlinzi wake. Ninakushukuru Bwana. Piga magoti.
Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako majira na masaa kama haya Mfalme.
Yes.
Jinsi ulivyotumia mtumishi wako Elisha akaenda katika yule mama wa Shunem.
Yes.
Hakika baba, ghafla bin u mama aliyokosa mtoto, lakini chochote alikuwa nacho Bwana.
Yes.
Mtoto yule iliyopatikana mara pale akakafa, lakini Bwana wakati alipokufa mfalme akalia na machozi. Baba, hakika ukamgeuza akawa hai tena. Na hata sasa Baba, huyu kijana naweka katika mikononi mwako mfalme.
Yes.
Baba, asante kwa ajili ya huyu kijana. Naomba umaarufu, ninaomba ufahamu wake ikarudi tena, ufahamu ya uhai ya maisha ya mwanadamu ikarudi tena mfalme.
Yes.
Hivi sasa akapata nguvu zako katika jina la Yesu, apate akili ya mwanadamu, ufahamu wake irudi, nguvu zake za ujanani wake arudi katika jina la Yesu. Ninajua kiasi anayofanya mfalme ni ngumu na inakuhitaji Bwana. Ninaomba imani iwe ndani yake Bwana, upungufu wa imani isionekane tena katika maisha yake. Mpatie roho ya ujasiri, upatie neema ya ujasiri, upatie neema na kibali ya ujasiri katika jina la Yesu. Anapoamka amke na nguvu zako zote katika jina la Yesu. Nami pia Bwana ninaomba ukombozi wako mfalme.
Yes.
Asante Bwana, asante kwa kunitumia kama mtumishi wako Bwana, ulionitumia Baba tu kama chombo chako ya kuweza kusaidia wana wako, ya kukomboa na kuponya wana wako, kuponya vilema walioshikwa na magonjwa sugu, magonjwa yasiyo na tiba mfalme.
Yes. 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 Yes.
Lakini Bwana, wewe ni mwalimu wangu, ninaomba nguvu zako Bwana, naomba nisikilie imani yangu, usiniachilie katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Yes. Yes. Kristo. Amen.
Come, come up, come up.
Yes. So ulisema ulikuwa unatafuta mtoto, si ndio?
Asante. Asante. Yes.
Amepatikana?
Mtoto atapatikana.
Eh. Ako wapi?
Jinsi nilivyokuambia ya kwamba usikuwe na wasiwasi.
Mhm.
Najua Mungu, usicheze na Mungu.
Mm.
Nguvu za pepo, Satani ana mamlaka.
Yes.
Lakini ni mdanganyifu, ni muongo, ni mnyang'aji, ni muuaji, ni mwizi. Twende hivi tukaenda kutafuta mtoto.
Sawa.
Najua usiogope. Asante.
Anaweza, anaweza,
Anaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
anaweza, anaweza Bwana. Akomboa, komboa Bwana.
Akomboa Yona, akomboa, akomboa Bwana, akomboa, akomboa Bwana, akomboa.
Si njia, komboa. Naona njia, naona njia fulani hapa. Akomboa, akomboa, akomboa Bwana.
Mungu ananiambia ya kwamba niweze kuongea kidogo, kuweza kukupatia ujumbe wake. Hivi sasa nilipokuwa hapa, Mungu ananiambia ya kwamba mtoto ama kwa watoto ambayo umekuwa ukiwalinda ukiwafariji mahala pale, Mungu ananiambia ya kwamba usikufe moyo. Manake ameona moyo wako umechoka na moyo wako umekwesa choka, lakini Mungu ananiambia ya kwamba usiogope, manake amenituma kuwa mchungaji wako, amenituma nikulinde, amenituma nikushikilie, amenituma na hata kwa ajili ya watoto na hata kwa ajili ya wasikilizaji wetu wale ambao wanatusikiliza wakiwa mbalimbali. Mungu ananiambia ya kwamba usiogope na usiwe na udhaifu wowote, manake amekwisha kutumana, amekwisha kuwa tumana hata kwa wale ambao wanatusikiliza, wasikilizaji wetu. Roho wa Bwana aiwe ana udanganyifu. Roho wa Bwana liko na nguvu na uwezo. Na hivi sasa mtaona kile ambacho Mungu atatenda. Mungu anaenda kutenda jambo ambayo itashangaza na itashangaza wengi, kwa wale ambao wanatusikiliza.
Mhm. Yes.
Kwa ajili ya nguvu ya Bwana, Mungu anaweza kukutendea tu.
Yes. Yes.
Ukiwa kwa nyumba yako anakutendea, kwa biashara, kazini mwako atakutendea.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba bisha na utafunguliwa.
Yeah, ni kweli.
Ukiwa na ombi lolote, iwe ni ndoto mbaya usiku. Kuna wale ambao wanaota ndoto ya kimapenzi.
Mhm.
Kuna wale ambao wanaota ndoto mbaya wakikula chakula we usiku, wakitafuna nyama usiku.
Hiyo ni roho mbaya, ni pepo inasababisha kansa.
Maroho.
Siku ingine nikipata nafasi mzuri nitaweza kufunza kuhusu roho, maroho za mauti.
Kweli.
Ni nini inasababisha mtu anaugua, anaumwa na tumbo hapa chini? Ni nini? Kwa hivyo siku ya leo nakwambia ya kwamba natamani niweze kukuombea ili ukae na ujasiri, jinsi Mungu anavyoniambia ya kwamba usiogope. Akaambia Abraham, I'm your shield, mimi ndio ngao yako, usiogope na usichoke moyo, do not give up, God is for you.
Yeah. Kweli. Yes. Amen.
Ninaomba baada ya haya maombi utakuwa na nguvu, utakuwa na nguvu and a vision to achieve your mission.
Yes.
Thank you.
Tuombe.
Tushukuru. Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako kwa umbali ulionitutoa Bwana. Hakika wewe ni Ebeneza mfalme. Ninakushukuru, ninainua jina lako majira na masaa kama haya. Baba, tunapoenda kwa ajili ya sasa kumiliki kilichokuwa kwetu Bwana, kwa ajili ya yule mtoto mfalme, ninaomba uwe nasi.
Yeah.
Ninajua hiyo vita Bwana, hiyo vita ni kali, lakini hakuna siku hata moja ukapoteza vita, ukapoteza vita mfalme. Ninaomba tusikilie tunapotoka hapa tukielekea, uwepo na nguvu zako ikaonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yes.
Riebe senterebo seketera ina iko right yangu ya kuni, iko right yangu. Thank you Jesus. Thank you Lord.
So pastor, tunaenda na njia gani?
Thank you Lord.
Tuendelee hii.
Roho wa Bwana nasema tuende hapa, pitia hapa, tuende hapa.
Tuende hivi. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down.
Of the Lord come down.
May the Spirit of the Lord from heaven come down.
It is the Lord on
May the Spirit of the Lord come down. May the power of. Cameraman, unaona kitu? Unaona kitu pale? Kuna wale, kuna kitu pale. Huyu mtoto ama huyu mtoto.
yule mtoto.
Ndio watu ndo wanatusumbua na wako na huyu mtoto. Hebu tusaidie kushika hivi. Watu ndo wanasumbua na wako na huyu mtoto. Watu ndo wanasumbua. Unajua hadi ndo nimesahau kumbe nilikuwa na hii kitu. Cameraman, huko nikumbusha hii kitu bana.
In the mighty name of Jesus.
Hii kitu mimi nitumie. Sasa tunawataka aje pastor? Tunataka aje?
In the mighty name of Jesus. Baba, naitisa nguvu zako sasa ikashuke na fujo.
Yes.
Tunaenda kumiliki na kuchukua kilicho kwetu Bwana.
Yes.
Ninaomba mafuriko na nguvu zako zikashuke kama radi kutoka mbinguni.
Yes.
Wewe uko na nguvu na mamlaka na uwezo.
Yes.
Katika jina la Yesu, wacha nguvu zako ikashuke.
Na Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu nguvu zako zikashuke.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunapoenda katika maadui, mishale sawa ikaweze kumiminika.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, uko na uwezo wa mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Nyinyi na kina nani?
Naona mmefika hadi eneo letu.
Pasta, pasta, pasta.
Nyinyi na kina nani?
Huyu mtoto guys, nani huyu mtoto?
Sijakuja hapa kucheka, sijakuja kucheza,
Naona mmefika eneo
Pasta,
sijakuja.
letu.
tulikupatia last warning.
Tuko na mtoto akona damu letu.
Pasta, inawezekana kwamba hujatusikia, umekujia hadi mtoto.
Lucifer, fanya neno. Lucifer, fanya neno lako Lucifer.
Pastor, hii kitu, hii kitu, pastor, hii kitu.
Lucifer.
Pastor, hii kitu.
Inaonekana kwamba pasta huku tusikia eh.
Pastor, hii kitu, hii.
Sasa sio mtiifu kwa neno lake.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Chukua mtoto, chukua mtoto.
Pastor, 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 hii kitu, hii kitu, hii kitu. Katika jina la Yesu Kristo.
Amechukua mtoto. Lucifer.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Mambo. Kai, ni mtoto.
Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako majira na masaa kama haya.
Yes.
Hakika Baba, umesema ya kwamba wewe ukianza kitu Baba, hakuna wa kutimiza, ni wewe tu unakamilisha mfalme.
Yes.
Asante Baba, tulipoanza na wewe kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtoto mdogo.
Yes.
Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako majira na masaa kama haya.
Yes.
Hakika Baba, umeweza kutamatisha na ukamaliza mema, mfalme wa amani.
Yes.
Pokea sifa na heshima Bwana masaa kama haya, Mungu wetu.
Yes.
Achilia nguvu pamoja na wema wako kwa ajili ya huyu mtoto.
Yes.
Baba akaweza kukua, akaweza kuonekana akiwa mtu ambaye yuko na nguvu.
Yes.
Katika utoto ama uzeeni mpaka ujana wake, Baba aone wema wako mfalme.
Yes. Yes.
Ninamfunika na damu yako, ninamfunika na nguvu zako Mungu wa majeshi.
Damu ya Yesu Kristo. Yes.
Baba, hata kwa ajili ya yule ambaye atamchukua kama baba mlezi.
Yes.
Baba, ninakushukuru, ninainua jina lake.
Yes.
Wasikose kilicho chakula wala mavazi katika hiyo nyumba mfalme.
Yes.
Ninawafunika na neema zako, ninamfunika na nguvu zako mfalme wa amani.
Yes.
Hivi sasa Baba, ninakushukuru Bwana, iwe ni kunalo jambo lolote linaweza katokea katika maisha yake ya huyu mtoto.
Yes.
Baba, ninaweka katika mikononi mwako. Pepo mbaya haina mamlaka na hakuna kilicho chake mfalme.
Yes.
Hivi sasa Baba, kuanzia leo ninakushukuru, ninatukuza jina lako mahala hapa Baba, ni wewe nimekuona. Asante Baba kwa ajili ya kunileta mahala hapa. Asante kwa ajili ya kunitumia. Nini unaponitumia Baba na kukomboa hata wale ambao wanaishi wakiwa ng'ambo, wote wanaishi katika mataifa mbalimbali mfalme.
Yes.
Ninanyosha mikono yangu kwa ajili ya maisha yao.
Yes.
Ninanyosha mikono ya baraka, ninanyosha mikono ya uponyaji kwa ajili ya familia zao.
Yes. Yes. Yes.
Ninanyosha mikono ya neema kwa ajili ya kazi zao.
Yes.
Ninanyosha mkono ya rehema kwa ajili ya biashara zao, waweze kubarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wakaweza kupokea neema na ukuu wako.
Yes. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Wewe ulionisikiza, unayonitazama,
Yes.
Mungu anaweza katenda jambo tu, jambo ambayo watu wanaona ya kwamba haiwezekani.
Yes. Yes.
Mungu anaweza tenda jambo na hata sasa ukiamini siku hii ya leo, unapoamini siku ya leo, jinsi anavyotendea huyu mtoto na anavyotendea wale wengine, jinsi anavyotendea siku ya kijana, wakati yule mama alipoletwa akiwa anatoa damu mbaya, na siku ya leo amekuwa kisawasawa.
Yes. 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 Vizuri.
Wewe unaonitazama, natamani tuweze kuomba kwa pamoja kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Baba, ninakushukuru, ninainua jina lako kwa ajili ya wafuasi wako Bwana.
Yes.
Asante hata kwa ajili ya wasikilizaji wako Mfalme.
Yes.
Asante kwa ajili ya au mafans ambao umeweza kuwaleta kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Yes.
Mahali ambapo wanapatikana Baba, ukawalinde na ulinzi wako.
Yes.
Mahali ambapo wanafanya kazi Baba, ukawalinde na ulinzi wako.
Yes.
Mahali ambapo wanapatikana kiwa biashara zao ikawalinda Baba. Fungua njia zao, familia zao, wazazi wao Baba wakombolewe Mfalme. Katika jina la Yesu ninaomba baraka iwe juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Yes. Kristo.
Amen. Thank you very much. Mungu akubariki. May God bless you so much. Majina ni Pastor Baraza and may God bless you. Unaweza sema aje?
But the pastor,
Yes.
nakumbuka mtu mwalimu aliniambia nifanyishe hii kitu kazi.
Yes.
Wacha leo nijaribu kuifanyisha kazi nione kama ita.